Pigwa makareni ule kaka. Ametobolewa eti. Kaka hata kama ni kupona Mama Dori. Tayari alafu walishamtoboa macho. Wamemtoboa macho yote mawili.
Macho hayaoni. Ndio maana akikimbia
Hayaoni. Ndio maana ile sasa alipokuwa anakimbia kaangukia barabarani haoni, anafanya kwa kukimbia hivi.
ametobolewa macho mwae.
Ametobolewa macho.
Achana na hiyo mambo.
Tangu akaniambia nyamaza. Namwambia niache niongee. Huyo manzi sasa wamemchoma. Nikamwambia mwacheni. Hata nyie mnaye kizazi cha kuzani mwizi sawa. Pikipiki yenu si mmeshaipata? Mmeshampiga, mwacheni. Amepigwa makareni ule kaka. Ametobolewa eti. Mimi mda namuita Majuma, nikamwambia nimekaa sasa pale namwambia je Majuma mdangu. Sasa nimekaa ngoja nimpigie huyu mbea mwenzangu, njoo uone habari na matukio huku. Ah, yule kaka amepigwa jamani makari. Tuseme tu ukweli.
Asingepona kwa sababu ya
Asingepona. Yaani yule kaka hata kama ni kupona Mama Dori, tayari alafu walishamtoboa macho. Wamemtoboa macho yote mawili.
Macho hayaoni. Ndio maana akikimbia
Hayaoni. Ndio maana ile sasa alipokuwa anakimbia kaangukia barabarani haoni, anafanya kwa kukimbia hivi.
ametobolewa macho mwae.
Ametobolewa macho. Yaani mkaka ni yule manzi yule, umemwona yule mdada? Yule dada ndo alikuja pale. Alipokuja akawa amekuja kama mteja na yeye anataka kutengeneza nini? Pikipiki. Umeelewa eh? Akawa amemwambiaje na uwezo kutengeneza pikipiki yangu hapa? Akamwambia yeye, kumbe yule dada ana chati, anamwambia mzigo huo hapo unafunguliwa.
Au ndio wale walikuwa na gari hapa?
Sikiliza, akamwambia pikipiki hapa njoeni. Yule walikuwa wote wale waizi walikuwa wote wawili. Yule mmoja akamwambiaje, ngoja mimi nishuke hapo chini kuna mzigo naenda kufanyaje? Kuchukua, wewe endelea kufanyaje? Kukaa hapa. Sasa si ndio yule mwenzake ndo akamwacha hapo, yule mwenzake akaondoka, maana ungekuta yule mwenzake hajamwacha, ungekuta hata wameuawa pale wote wawili. Yule mmoja akapanda tu akasema, ndo huyu kijana mmoja akashikiliwa sasa hapo.
Wangeuawa wote wawili. Halo.
Ndo akaanza sasa kupigwa. Amepigwa eti jamani.
Ametobolewa na macho.
Ametobolewa macho yote mawili. Yote haoni pale alipo, mawe pisipisi, ametobolewa matumbo, amechomwa kila mahali. Hamna sehemu ambayo hajatobolewa. Ni mtu wa Tanga.
Amejulikana ni wa wapi?
Ni mtu wa Tanga na kapo Tanga kon na nili hapo chini msikitini.
Ila nimekuja.
Ni kwao tu kawawa. Jamani anasikitisha lakini jamani. Lakini tukienda mbele naye tukirudi nyuma, vijana wafanye kazi Mama Karen, waache uwizi.
Makuta nyekio chini jikoni chakula nataka kilibadi.
Alafu kumbe ni mpiga toyo na yeye anepaki pale Samunge.
Amemwibia
Kutengeneza pikipiki wakiwa wote wawili. Mmoja ni rasta, mmoja sio yeye. Yeye ana rasta. Huyo rasta akamwambia, ngoja mimi kuna mzigo naenda kuchukua mara moja, we baki hapa.
Mbona kwa alisanda?
Yule alishasanda, si alimuona yule manzi akiwa yuko pale. Yule manzi si ndo alikuja pale kuchunguza. Yule manzi alikuja kuchunguza, akawaita wenzake, tarehe alivyowaita wenzake. Wenzake ndo wakaja, ndo kipigo kikaanzia pale.
Sasa alipomuona yule mama na kama wanasema jana ulikuwa na hiyo kesi kituoni, kwa nini asingekimbia?
Alikuwa na uwezo wa kukimbia, maana tayari Kilibadi na Dani wameshamwambia achia hilo koti, pita geti ya kina Kurwa, na kina Kurwa akamfungulia geti kwa pale ili afanyeje? Apite. Yule kijana yani nia yake kubwa, yani alikuwa anajua maskari watamfanyaje? Watamsaidia.
Hata askari alimuonea wapi?
Askari wamemkuta kashakufa.
Askari mpaka ahakikishe mmekufa ndio waje. Useme yeye alikuwa hajajua hata kama atakuja na mafuta ya taa.
Sio atajua walikuwa hawajaja na mafuta taa. Mafuta taa ameyatoa kwenye toyo na kiberiti amenunua dukani kwa Gela.
Kwa watu wa kuchoma wamepata hapo.
Hapo hapo. Ndio maana paka wale wakaka wakawa wamemkanyaga yule kijana pale, umeona paka ule mta amesukumizwa yule manzi kwenye lile gari akawa amemkanyaga yule mkaka.
Huyo manzi ndiye aliyefanya mpango hii akamatwe. Ndio akamsukumiza.